Kuna nyoka amekaa kwenye ardhi yako. Nyoka huyo amekuwa akitafuna vitu vyenu. Nyoka huyo anawadidimiza. Nyoka huyo hataki mfanye lolote kwenye ardhi ya kwenu. Nyoka huyo anamwandama mpaka mume wako. Namwona mtu anayezika vitu, anatoa sadaka na anakupotezea kibali. Sasa ufunge viraka sasa hivi, ondoke. Kitu kinachozuiliwa kwenu nakiona na kifungwa kiachiliwe. Fire! Jesus name. Fire! Kitoke, kirudi kuzimu ilikotoka, kirudi kuzimu ilikotoka. Bado namuona nyoka mweusi kiniambia nimetumwa kufanya kitu. Simama. Sogea hapa. Kuna sura umevalishwa na ni sura ya mauti, mauti ya kutokuwa hai kwa jambo lolote. Ninavua leo, wachie kibali chako na sura yako, wachie sura yako na kibali chako. Madhabahu yoyote ambao umepeleka jina lako wakazika, wakatangaza mazishi ya vitu vyako na kazi za mikono yako. Ouch! Shika tumbo lako kwa ajili ya mtoto wako mmoja anayemwona ambaye anakwenda kupenya, zuiliwa kwa muda mrefu. Kuna kitu naachilia kwako mwanangu, hiyo madhabahu waliokalia kwa muda mrefu na wanakupiga vita kwa sababu vitu vingi vimeharibika kwao. Unaahidi wa vitu havitimie. Ninaachilia nguvu ya kutimia kwa haya mambo kwa nguvu za Roho Mtakatifu na kwa uwezo wa kimbingu. Haya, haya, vueni vitu vyenu kwenye huo sura, vueni vitu vyenu kwenye huo sura. Hapana nini? Hapana nini? Hapana nini? Ha? Hamtaki nini? Kwa nini hamtaki? Ha? Shika chini kitovu chako, kitofu kilichounganishwa na madhabahu kinayeyuka tangu leo. Kristo anaunganisha kitofu hiki kiwe kitofu cha baraka. Agano la mauti kwenye ardhi ya kwao, nguvu za mateka na nguvu za mateso, nguvu za kutesa familia na kuharibu familia, nguvu za vilio na nguvu za kutopata msaada. Yesu Kristo anapita kwa neema yake. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pokea neema. Pokea fedha zako. Okay. Nyanyua mikono juu niondoke hapa. Sawa. Kifo, mauti, mateso ulionayo, mapito unayopitishwa. Tamani wakati mwingine kufa kuliko kuishi. Roho ya kukata tamaa iliyokujaa.
Kuharibiwa kwa sura yako na kwa afya yako. Mungu anayeponya afya za watu, anayeponya maumivu ulionayo moyoni, anayotibu majeraha ya watu,